Nisimamie katika mchango wangu. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa imara na mwanamke ambaye hajatikisika kuhakikisha. Nikupongeze Mheshimiwa Mwigulu kaka yangu na Mheshimiwa Mkumbo kwa namna ambavyo mnaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ndio tunakwenda kuhitimisha bajeti kuu, na kwa bahati nzuri, kwa utaratibu mzuri ambao tumejiwekea ni kuwa hata kama bajeti za kisekta tumeshazipitisha, mchakato huu unapata kutuongoza pale tunapoona kuna mapungufu na maboresho, tunaweza kwenda kushauri kuhakikisha sasa bajeti yetu inakuwa na tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Waziri anawasilisha bajeti yake hapa, aliongea kwa masikitiko makubwa sana, aliongea kwa uchungu mkubwa sana, na aligusa mioyo, na mimi alinigusa sana pale ambapo alionekana tunapoteza Watanzania wengi kwa vitu ambavyo tuna uwezo, tunaweza kuvicontrol, viko ndani ya uwezo wetu. Na mimi naungana na wewe Mheshimiwa Waziri, na mimi nasikitishwa sana pale kama taifa tunakuwa na uwezo wa kuzuia vifo vya Watanzania na hatufanyi hivyo. Mheshimiwa Waziri, kila mwaka tunapoteza zaidi ya Watanzania 1,500. Ndani ya miaka mitano tumepoteza Watanzania zaidi ya 6,000, 7,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliona jambo hili na walisikitishwa na jambo hili. Mwaka 2009 mpaka 2015 walichukua juhudi za maksudi za Kimarekani, pesa za walipa kodi, pesa za watu maskini, wakajenga kiwanda pale Kibaha, kiwanda cha viuadudu kuhakikisha tutazalisha dawa na kuzipeleka kwenye maeneo yetu kuhakikisha tunatokomeza malaria nchini. Na kiwanda hiki Mheshimiwa Mwenyekiti ni cha kipekee. Tuna viwanda kama hivi vitatu tu duniani: Japan, Tanzania na Cuba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na kiwanda hiki kinatumia biotechnology ambayo bidhaa hii haina madhara kwa binadamu, haina madhara kwa wanyama, haina madhara kwa mimea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema nasikitishwa na NEMRI walitoa hati kuwa dawa inayozalishwa pale Kibaha ni salama na safi kwa matumizi ya binadamu. Cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa iliyokuja hapa wiki iliyopita, toka mwaka 2017 mpaka 2024 tumenunua lita 190,000 tu ndani ya miaka 6. Na uwezo wa kiwanda hichi Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuzalisha lita milioni 6. Na wakati tunajiwekea mikakati Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema ndani ya miaka mitano manake lita milioni 30 tungezalisha pale na kutokomeza malaria kwenye taifa hili. Tungeokoa maisha ya watoto, tungeokoa maisha ya kina mama na nguvu kazi ambayo ingekuja kufanya kazi kupandisha taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naungana na wewe. Hatuna sababu ya kuona Watanzania wakiendelea kuteketea. Tumeinvest zaidi ya bilioni dola 48. Mheshimiwa Mwenyekiti, this ball is in your hands Mheshimiwa Waziri. Kama ambavyo umekasirishwa na vifo vinavyotokana na ajali, ndivyo hivyo tukahakikisha tunapambana kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania yanayopotea kwa sababu tu hatujatekeleza majukumu yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kila mwaka tunatumia zaidi ya bilioni 100 kwenye kununua neti, kufanya makongamano na kufanya semina. Sasa najiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti pamoja na
nilikuwa na hoji na najiuliza na nimejaribu kuuliza watu wengi, if you are spending bilioni 100 kwenye semina, ununuzi wa neti na kufanya makongamano, kwa nini nguvu hiyo hiyo tusitumie kwenda kununua dawa ya viuadudu? Kama mnakuja hapa mnatuambia ndani ya miaka mitano sita tumenunua tu lita 200,000, na nchi zingine wanakuja kununua dawa kwenda kutokomeza malaria kwenye nchi yao. Tulionayo hapa bado tuna room. Naiomba serikali twende tukakae kamati ya bajeti, Wizara ya Afya na TAMISEMI, twende kuokoa maisha ya watu mara 57, lakini hakuna kifungu kinachosema tutaenda kununua dawa na kwenda kutokomeza. Najiuliza, hivi kwa nini tunatumia hata neno mapambano dhidi ya malaria? Tunapambana na nini, Mheshimiwa Waziri? Kiwanda kiko pale ni kununua dawa na kunyunyizia. Hayo mapambano tuyapeleke huko kwingine, tukapambane na magonjwa ambayo yanashindwa kutibika. Mheshimiwa Waziri, bunge hili tutafanya historia. Mheshimiwa Waziri, utaleta historia kwa nchi hii kwa ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kutokomeza malaria kwa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, as long as nitakuwa kwenye bunge hili asubuhi, mchana na jioni, nitaimba malaria
Taarifa.
Mheshimiwa Rose,
kuhakikisha tuna
Taarifa.
Oh, thank you.
Engineer, Mheshimiwa Engineer Stella, samahani muda umeisha.
Asante. Pamoja na kwamba muda umeisha, nilipenda kumpongeza kiongozi wa mbio za Mwenge kwa kuungana na haya maneno aliyoongea Mheshimiwa Rose sasa hivi kwamba serikali za mitaa, halmashauri zote zinapaswa kwenda kununua dawa zile, ikiwemo halmashauri yangu ya Nyasa.
Mheshimiwa Engineer Stella. Kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za bunge sawa sawa, Mheshimiwa Rose Tweve, unapokea taarifa ya Mheshimiwa mbunge. Asante sana.
Mheshimiwa mkono hoja, lakini nisipopata majibu ya kuridhisha of him nitashika shilingi inakuwa malaria free country. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Tweve, ninakushukuru. Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo atafuata Mheshimiwa Festo Richard Sanga.
Leo.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.